Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Yo, what's up? What's up, everybody? This is Konde Boy, Teacher, Tembo. It's better to use a mic. So, yeah, what's up, everybody? This is Konde Boy, Teacher, Tembo. Yeah, she, a lot of names, beautiful names. Tonight is one of my biggest night in my life. I'm so excited to share with you my second album, which is I've been working so hard, putting myself together every day, wake up in the morning, call producers, call artists, call my team to stretch my team to make sure that the thing is done, to get the things done. So I'm so excited to share with you this music, and I hope you're going to like it. And for me, I just feel like music is something that I was born to do. So it's like delivering music to you is the biggest moment, and it's the happiest time when I drop music to you. So it's like Niko Tayari, album is coming out midnight, but for now you're going to have a chance, utakuwa na nafasi ya kusikiliza, to listen to the whole album before it's going out. So if you're live with me right now, I have to know you're special to me. And yeah, let's do this. So first of all, I want to tell you a little story about my album. Album nimetengeneza almost 1 year and a half. And trust me, Afro East ilikuwa ni album nzuri sana kwangu. But when I was making Afro East, kumekuwa na different kidogo moments na ambayo nimefanya, nimetumia au nimepitia kutengeneza high school album. Because the high school album ilikuwa ni more relaxed and smoking every day. So it's like was no pressure making Afro East and making high school as well. So yeah, high school was more comfortable. And naamini kupitia high school, naamini watu watajua what am I doing and what am I going to, and lengo langu ni nini. So I'm just trying to play some little part in the music game industry, just to play my party and all that. So yeah, wakati nafanya high school album nimepitia vipindi tofauti tofauti, na kupitia nyimbo ambazo zilikuwepo kwenye high school, utagundua kabisa kwamba okay, this nigga been through different things at the time that I was making album. So kila wimbo behind the album kuna story kubwa sana, mpaka nika decide kuita album High School, me and my team. Lakini pia behind kila wimbo kuna special story. So kama umebahatika kupitia track list, nyimbo namba 1 pale inaitwa Sorry. Najua utakuwa umejiuliza kwa nini nimeweka Sorry number 1. Nimeweka Sorry namba 1 kwa sababu Sorry ni wimbo ambao unaelezea true story. Ni real life na vitu ambavyo nimepitia. I used to date a white woman. Nadhani kila mtu anamjua Sarah. So nadhani mara moja au mara mbili nilijaribu ku explain on my Instagram back in the days, if you still have a memory and remember. Nikazungumza kwamba the song yeye ndio inspiration, kwa sababu tumekuwa tukipitia watu wengi, tulianza mahusiano vizuri, tukapitia mambo mengi, lakini kwa bahati nzuri, siwezi kuita bahati mbaya, kuna kipindi hatukuwa sawa. So yeye akawa amesafiri ameenda kwao, and I was in Tanzania, na kama unavyojua love distance zinapokuaga. So I end up kutembea na mwanamke ambaye ni Mama Zuu sasa hivi. Then kwa mipango ya Mwenyezi Mungu she got pregnant, and akaniambia na akaniuliza, are you ready au nitoe? So for me, I'm a Muslim. Kwangu mimi kutoa mimba ni kushiriki dhambi. Dini yangu inaniambia hivyo. So I wasn't ready for that.
Na naamini Mungu anakupa unachostahili siku zote, akupa unachotaka. So nikaona kabisa hii ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu aliamua kunipitisha. So then kama mwanaume nilisimama kuhudumia na kuhakikisha kwamba mimba inakuwa mpaka Zuu anazaliwa. Yeah, sauti sikio. I hope now you feel me. Yes, kama mwanaume nikasimamia kuhakikisha mimba inakuwa mpaka anazaliwa my beautiful daughter, my first love, Zuu Konde. Yes, mtu ambaye alikuwa nipo naye kwenye mahusiano, I mean Sarah, ilimuumiza sana kwa sababu mnapokuwa kwenye mahusiano mnakuwa na ndoto ya kuwa na familia bora na mnakuwa na ndoto zenu. So ilimuumiza na kwa namna moja ama nyingine akashindwa ku accept. So kwa kipindi kingi sana nimekuwa nikificha ili mradi tu mahusiano yetu kuweze kwenda vizuri. Na nilikuwa naamini kwa kuwa alikuwa na hasira itafika wakati atakubaliana na hali halisi kwa sababu ishatokea, you know that. Na nilikuwa natafuta njia nyingine za kumapproach ili aweze kuwa comfortable na kukubaliana na swala, lakini kwa bahati mbaya ilishindikana, hakuweza ku accept na ilikuwa ni ngumu ku accept. So tukapitia vitu vingi, ma DNA sio hivi na hivi, kwa sababu kulikuwa na story tofauti tofauti. Watu walikuwa wanampelekea story, sio mtoto sio kwangu, sio hivi na hivi. But siku zote nilikuwa nikiamini kwamba baba kwangu mimi ni yule mtu ambaye amesimama kwa ajili ya mtoto, kwa sababu siri ya mtoto anayejua ni Mungu. Inawezekana hata mama mwenyewe sijui. Mfano leo hii unaweza kukuta msichana anatembea na mwanaume huyu, then after week maybe anaenda tembea na mwanaume mwingine. So inapokuja mimba inakuwa ni ngumu kujua kwamba mwanaume gani anampa. So hata ukisema anayejua mtoto ni mama, pia inawezekana ikawa kweli, lakini at some point pia ikawa sio kweli. Kwa hiyo mimi ninachoamini baba ni yule mtu ambaye amekuwa hapo kwa ajili ya kuhakikisha kusimamia ujauzito mpaka mtoto anazaliwa, mpaka vitu vingine vinaendelea. Mimi naamini ndo baba, vitu vingine ni siri ya Mwenyezi Mungu, kama nilivyosema mwanzo kwamba inawezekana hata mama mwenyewe asijue nani ni baba wa mtoto. So we ended up fighting, tukawa tunagombana kila siku, hatukuwa na amani, ikija hivi inakuwa mtoto si nini, umezaa nje and all that. So ikafika wakati nikamwambia kwamba that's my daughter, there is no point I can hide. Imagine mimi nitakuwa ni mzazi wa aina gani, kuta mtoto wangu amezaliwa anakuwa, then I'm not proud of her. Baadaye akishakuwa mtu mzima akija kujua the story, what am I going to tell her? So it was her decision, ila ikabidi nimwambie kwamba mami, if that's gonna be the end of relationship, it's fine, but that's my blood, ni mtoto wangu, cannot hide. Sijui yani kwamba like I just want to be good, I just want to be good dad, I just want to be a good parent. So it's like ikafikia migongano sana, misuguano ya huko na huko mpaka mahusiano yetu yakaisha. So naamini Mwenyezi Mungu alipanga tu yote kwa 4 years, and kupitia hilo swala na vitu vingine vikaongezeka kwa kufight every day all the time, so mahusiano yetu yakaishia hapo. And baada ya mahusiano kuishia hapo, aka move on, na mimi nika move on, nikaendelea na mahusiano mengine. But I always remember good time that we had together, and na appreciate kwa muda ambao alinipatia kama mwanamke. Unajua unavyompatia mtu 4 years in your life, it means a lot. So me, I gave her 4 years and yeye alinipatia pia 4 years. So I do appreciate that and I wish her all the best. So ukisikiliza song, Sorry song ni story ya ukweli na wimbo mzima unamwelezea yeye, and the main point is sisemi sorry labda nataka arudi au turudiane. No, I say sorry because I know I did a mistake. I know I did it wrong. And the song, the meaning of the song is just to apologize and to wish her all the best. And naamini she deserved better. Huenda Mwenyezi Mungu alipanga mimi niwe na yeye for 4 years. There's nothing I did in purpose ambacho nilikifanya kwa makusudi. And yeah, it just happened, na naamini Mwenyezi Mungu alipanga mwisho wetu uwe hivyo. So I made a song, Sorry, special for somebody who was with me for 4 years in my life. So I do appreciate that and I do respect that. So that's why hii ni the very touchy story Kwenye maisha yangu, kwa sababu Zoe is my first love, na ndo mtoto wangu wa pekee nilionaye. Kwa hiyo that's very touchy. That's why nimeweka hiyo nyimbo Sorry number one in the album. So I want you to listen to it right now before Midnight's album come out. So thanks to producer Mr. Simon, all the way from Norway, ndo amefanya production, lakini pia amefanya na mastering and mixing, lakini pia kuna sauti za mwanzo utazisikia anaongea. So that is Mr. Simon. He's a very producer, talented. We making music together. Ameshiriki part kubwa sana kwenye hii album. Trust me guys, natamani tungepata a proper sound, a proper venue so I can break down everything, explain how it was na my fans and all that. But I think this is way more better kwa sababu I remember my last album, Afro East, ilifanya Mlimani City. It was the biggest launch I never seen in the music industry, Tanzanian music industry for me so far. And I just want to thank everybody who came out that night. And yeah, but I think this is more way better because you can just watch and listen to my inspiration and see what I'm talking about. Uko nyumbani kwako. It doesn't matter kama uko US, uko Tanzania, uko Kenya, South Africa, wherever you are in the world. This album is for the world and this is for you. And right now, let me take you to listen to song number one, Sorry. By the way, I got DJ 7 is here, so he's gonna play all music. And as you see, DJ 7 is here. And today we do champagne for the album.
Yeah.
Yeah. So it's like today's champagne, you know?
Yeah.